TV. Tunda Juhudi. DFTV. Tunda Juhudi.
Yes, wapenzi watazamaji wetu, kama nilivyowaambia tunaendelea kuzura mtaani, nizikimbize stress zako. Hapa ni I square G inazo Ismail G but on the mic show ni lile lile, unaishije mtaani, na behind the camera ni Mr. Mbuzi, siku hizi anaitwa The Goat Logic J Jamal. Alafu kama kawaida nimekutana na brother wangu kijana ambaye mchachari, kijana amependeza sana, kijana yani namuona mtu wa Afrika kabisa, niko proud kwa Afrika. Mambo vipi mzee?
Ah, mambo poa.
Mambo vipi mzee?
Safi kabisa baba.
Inakuwaje?
Shwari kabisa.
Kijana mambo vipi?
Safi mzee wa kazi.
Kijana mambo vipi?
Fresh kabisa mzee boss.
Dada mambo vipi?
Salama.
Inakuwaje?
Ah, alhamdulillah.
Mambo vipi bro?
Salama bro.
Inakuwaje?
Safi tu.
Mzee unaongelea mic za DFTV, naomba useme DFTV.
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 Eh bwana, mimi hapa nakuja na story yangu. Na wewe ifuate kwa makini. Story nikimaliza story nakuuliza swali, sijui uko tayari.
Mimi nipo poa tu, niko tayari.
Niko tayari.
Niko tayari kabisa.
Niko tayari, hakuna noma.
Bwana, Tanzania huko kuna kisiwa kinachoitwa Zanzibar. Zanzibar hiyo ina vipande, vile vipande wazungu huviita archipel kwa Kifaransa na kwenye Kiingereza wanaziita archipelagos. Hivyo vipande vinavyojulikana sana ni vipande viwili, ni Pemba na Unguja. Huko sasa Unguja kuna mtaa ama quartier, naweza nikasema quartier inaitwa Chwaka. Unaona? Hussein sasa ana mshikaji wake hapa Burundi anaitwa Kasa. Unaifuata? Huyo mshikaji wake anamwambia, "Eh bwana Sami, twende huko Zanzibar huko Chwaka tukale maisha." Si unajua mambo ya vijana bana kula maisha.
Ya kama kawa.
Ehe, afunga safari mnaenda. Kufika huko Chwaka huko mnakula maisha, mnakula bata, mna enjoy. Afu mara ghafla mkavamiwa. Unaona bwana, sio unaipata fresh? Ehe, kuvamiwa sasa, ule mshikaji wako nimekwambia anaitwa nani? Mshikaji wako anaitwa Kasa.
Kasa.
Lakini kwa bahati mbaya Kasa kachinjwa kule Chwaka, kabatika kukimbia. Unaona bwana? Lakini mshikaji wake Kasa kachinjwa kule kule, akubatika kukimbia. Kurudi sasa Burundi, ikabidi wale wanaopeleleza na waona wale wafanye upelelezi. Wakaanza bwana basi wa hapa Burundi ikabidi wakuulize askari polisi, yani wakuulize, wakakuuliza sasa wewe ulienda nani? Uliondoka na Kasa mkaenda huko Chwaka, lakini umerudi mwenyewe. Alafu sasa kufika hapa askari wakakuuliza, yani Kasa kachinjwa wapi na kichwa chake kiko wapi? Utawaambiaje?
Ila mimi naweza kuambia sijui.
Sio issue, utawaambia Kasa kachinjwa Chwaka na kichwa cha Kasa kipo Chwaka.
Kasa kachinjwa Chakwa na kichwa cha Chakwa kiko huko Chaka.
Kasa kachinjwa Chwaka na kichwa cha Kasa kipo Chwaka.
Kasa kachinjwa Chakwa na kichwa cha Chakwa kiko huko Chaka.
Kasa kachinjwa Chwaka na kichwa cha Kasa kiko Chwaka.
Kasa kachinjwa Chwaka na kichwa cha Kasa kipo Chwaka.
Kasa kachinjwa Chwaka na kichwa cha Kasa kiko Chwaka.
Kasa kachinjwa Chwaka na kichwa cha Chwaka kiko Kachwa.
Kasa kachinjwa Chwaka na kichwa cha Kasa kipo Chwaka.
Kasa kachinjwa Chwaka na kichwa cha Chwaka kiko Kachwa.
Tambia Kasa kachinja Chwaka na kichwa cha nani tena jina gani?
Kasa kachinjwa Chwaka na kichwa cha Kasa kipo Chwaka.
Kasa kachinja Chwaka na kichwa cha nani tena?
Kasa kachinja Kaswa na kichwa cha Kaswa kimechinja.
Kasa kachinjwa Chwaka na kichwa cha Kasa kipo Chwaka.
Kasa kachinja Kaswa na kichwa cha Kaswa kimechinja.
Kasa kachinjwa chwaka.
Na kichwa cha kasa
Kichwa cha kasa Kipo chwaka.
kipo chwaka. Kasa kachinjwa chwaka na kichwa cha kasa kipo chwaka.
Kasa kachinjwa chwaka.
Na kichwa cha kasa
Kichwa cha kasa Kipo chwaka.
kipo chwaka. Yes, wapenzi watazamaji wetu, kama mmeona challenge imemshinda, unaona wana. Sisi DFTV tunakuwa na utamaduni wetu. Mtu akisema DFTV naona jibu tunda la juhudi. Sijui umenipata, tunda la juhudi. DFTV.
Tunda la juhudi.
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 Haya, tukutane tena next show.
DFTV. Tunda Juhudi.